Mimi serikali inaniamini na imenipatia kazi ya ubalozi wa usafi wa mazingira. Wangu mtazamaji, hapa siogopi lolote na niko live bila chenga. Siogopi lolote na nitapita
Mr. Kipara. Tuenda sasa hivi.
Mtazamaji, nikuibie tu siri, ninaweza nikachoropoka hapa, nikachoropoka na asinipate huyu mshenzi.
Mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media, kama kawaida tunakusogezea ladha tofauti tofauti, na siku ya leo tupo na exclusive interview na Lupyana Classic, anajiita msemaji au ripota wa mchongo, au sio bwana? Sasa tupo naye hapa live, tunataka tupate mawili matatu tumfahamu pia, baada tu ya watu wengi sana wakiwa wanatamani sana kumfahamu ripota wa mchongo anaitwa nani. Lakini pia nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Bwana, mambo vipi?
Ah, fresh kaka.
Wema.
Kwema kabisa.
Sawa. Kwa majina unaitwa nani?
E bana, jina langu halisi naitwa Lupyana Julius Miale, lakini jina langu la sanaa ambalo nafahamika ni Lupyana Classic au ripota wa mchongo.
Ripota wa mchongo.
Yeah, ripota wa mchongo.
Kwa nini ripota wa mchongo?
Ah, ripota wa mchongo kwanza ilianza ripota wa mchongo, lakini ikafika stage sasa hivi najiita ripota wa serikali. Ripota wa mchongo nilianza kama kuripoti matukio ndivyo sivyo, mtu anasema hiki, mimi nasema hiki, kuona pishanisha mambo, kwa hiyo ndio maana nikajiita ripota wa mchongo. Lakini sasa hivi nimebadilisha kidogo, najiita ripota wa serikali, ikiwa na maana kubwa ya kwamba mimi nasimamia yale matakwa yote yanayotakiwa serikalini, yani sheria na utaratibu wote ambao serikali wanatoa, masuala yote ya mtaani mimi ndo nayavaa na hakikisha kwa wananchi yanafika vizuri na kila mmoja anaweza kufata sheria bila shuruti. Ndio maana kujiita ripota wa serikali, kuhakikisha kila kitu ambacho kinatakiwa kwenda hivi mtaani na hakikisha kinanyoka vile vile, na ndio maana sasa hivi nimejiita jina najiita ni mtu ambaye nimeteuliwa kusimamia masuala ya usafi, balozi wa usafi na mazingira. Kwa hiyo sasa hivi najiita balozi wa usafi na mazingira, ikiwa imetokana na uripota wa serikali. Kwa hiyo najitolea kusimamia yale yote ambayo yameamliwa na serikali yatekelezwe, kwa hiyo mimi nasimamia. Umeona? Kwa hiyo ndio maana kubwa ya uripota wa mchongo au ripota wa serikali.
Okay, sawa. Tukiangalia kwamba umekuja kivingine, hata ukiangalia tu hata nywele zako unanyoa, lakini kuna baadhi ya nywele unazibakisha. Hii idea alikupa nani na kwa nini uliamua kuwa hivyo?
Idea hii bana nilikuwa nayo tangu kitambo sana kabla sijatoka au kabla sijaja Dar es Salaam, kwa sababu mimi nyumbani kwetu ni Iringa, lakini nimeweza kutokea mkoani Mbeya kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo tangu niko Mbeya nilianza kuwaza sasa, nilikuwa sijajua kama ninaweza yani hii idea nilikuwa nayo tangu nikiwa Mbeya, lakini nikasema ili niionyeshe lazima nifike Dar. Kwa hiyo changamoto ilikuwepo wakati kabla sijafika Dar, nikasema sasa hapa nani kunaweza kuwa kuna mtu akanitangulia kufanya hichi ambacho nimekifanya, lakini nashukuru Mungu idea yangu imesubiri mpaka nimekuja Dar es Salaam na nimeweza kwenda nayo. Kwa hiyo nilikuwa nayo tangu muda na hakuna mwingine aliyenishawishi, ni akili zangu mwenyewe na ufahamu wangu mwenyewe. Kwa hiyo hakuna aliyenishawishi kuweza kufanya hivi. Na kingine kuhusu muonekano wangu ni kawaida, ni kawaida, maisha ni kuchagua bro. Kwa hiyo nimechagua kuwa hivi, kwa hiyo niko hivi bro.
Watu wanasema kwamba ripota wa mchongo ni kwamba kama ana comedy fulani hivi. Uliwahi kufikiria hivyo kwamba au nije kwa aina tofauti tofauti, lakini nitakuwa nafanya interview kwa ajili ya watu tofauti tofauti, lakini ni comedy?
Ni kweli lengo langu kubwa ilikuwa ni comedy. Lakini ukijaribu kuangalia hapa Bongo wasanii ni wengi sana, yani wa macomedian ni wengi wengi mno. Sasa nikawaza ni kitu gani nitakuja nacho ili watu waweze kunipokea kwa utofauti. Kwa hiyo katika kufikiria nitakujaje kwa utofauti, ndo nikaamua kunyoa hivi. Mwisho wa siku nashukuru Mungu, wa Tanzania wamenipokea na watu wana enjoy. Kwa hiyo comedy najua mimi ni comedian na ninachekesha. Kwa hiyo kingine ni kwamba hii style yangu ni kionjo tu kwenye kile ambacho nakifanya, lakini mimi ni comedian mkubwa na ninaamini nina uwezo, bila hata kunyoa hivi ninaweza nikachekesha mambo yote yakaenda. Kwa hiyo ushindani tu wa comedy ndo maana nimeweza kuja hivi, lakini naamini kabisa nina kipaji cha comedy ya.
Wakati unatoka Iringa au unatoka Mbeya kuja Dar es Salaam, ulikuwa unakuja kwa ajili ya hiki ambacho, kwa ajili tu ya hiki ambacho unakifanya, au ulikuja kwa ajili ya kuona kwamba kuna nikifika Dar nataka nifanye labda kuwa comedian au kuwa mtu tofauti tofauti au msanii?
Kilichonitoa kwanza kabisa wakati natoka Mbeya nadhani nilikuwa na wazo moja tu kwamba nikifika Dar es Salaam nianze sanaa moja kwa moja. Na nashukuru Mungu, muda wangu wa kuhaso hapa Dar sio mrefu sana. Yaani nina mwaka mmoja tangu nije, lakini mwaka mmoja huo TikTok nimewakamata kwa kiasi fulani, mitandaoni watu nimewakamata, watu wananifahamu. Nashukuru sana Mungu, naamini Mungu amejibu maombi yangu na wazazi wangu wananiombea sana kila siku, na ndio maana nimefika hapa nilipo. Lakini kikubwa ni kwamba wakati natoka Mbeya, wakati nakuja huku, wazo langu kubwa lilikuwa ni sanaa, lakini nilikutana na changamoto ambazo zilitaka kunisababisha mimi nikaishi nje ya malengo yangu. Kwa maana kwamba nilipofika, kumbuka kwamba kuna maisha mengine nje ya sanaa. Kwa hiyo nilikutana na changamoto za hapa na pale ambazo zilitaka kunifelisha kwenye wazo langu, lakini nashukuru Mungu, Mungu ni mkubwa, mapito ni kawaida. Kwa hiyo nilipita katika mapito, lakini sasa hivi na enjoy maisha mazuri kidogo, at least nakula ninachokihitaji. Mungu mwema. Kwa hiyo na mpango wangu wa kuja Dar es Salaam ulikuwa ni sanaa, na nimefanikiwa kuivaa sanaa, na sanaa ndio inayoniweka mjini.
Tumeona staili ya nywele umekuja kivingine, lakini pia tukiangalia hata mavazi yako, hata koti lako, lakini pia uvaaji wa tai umekuwa ni tofauti kabisa. Unaona hiki hapa ni sahihi kwa vile ambavyo unavifanya?
Naona ni sahihi, naona ni sahihi kabisa, naona ni sahihi. Na kitu kingine ni kwamba unajua comedy, yani macomedian, yani mtu mpaka ukaitwa comedian lazima uwe una mapungufu kidogo ya akili. Yani ili uwe comedian lazima uwe una mapungufu kidogo ya akili. Umeona? Na ndio maana ukikuta wachekeshaji wote, mchekeshaji yoyote hapa Tanzania, hata nje ya Tanzania, hata kwa kawaida ukisimama naye lazima atakuwa na ujinga ujinga mwingi sana. Yaani lazima atakuwa na ujinga ujinga mwingi mno. Umeona? Kwa hiyo mimi wala naamini hivyo kwamba ili uwe comedian lazima ujichetue kidogo akili. Yaani akili lazima ichetuke kidogo. Kwa hiyo kulingana na hilo nadhani niko sahihi, na mimi nadhani hapa niko fresh, lakini nje ya hivi, nje ya sanaa mimi ni mtu wa kawaida sana, na maisha mengine yanaendelea, naishi na familia vizuri kabisa na maisha mengine fresh. Lakini nikiwa kwenye kazi basi ndo nakuwa kama hivi nilivyo. Mtu anaweza kanichukulia taila, lakini mimi ndo kula kwangu. Umeona? Kwa hiyo ndo hivyo, naona niko sahihi kabisa kuvaa hivi na naamini ndo nachekesha, lakini hii haitoshi pekee kuchekesha, na ndo maana nimekuambia bila hata kuwa hivi mimi ninaweza nikachekesha. Kwa hiyo ni kawaida na naamini niko sahihi.
Kuna mtu yote ambaye aligundua kipaji chako kwamba Lupyana inatakiwa uwe hivi, labda wewe una kipaji fulani au wewe unaweza kawa msanii, wewe unaweza kawa mtu fulani?
Hapana, hapana. Yaani hii yote ni kujitafuta. Mimi mpaka nyimbo nimeimba bro, hadi nyimbo nimeimba, lakini mwisho wa siku nimefanya hivyo vyote nakuta huko kote sikai. Kwa hiyo nikabaki kujitafuta. Mimi ni nje ya sanaa comedian, mimi ni radio presenter, na hapa Tanzania nipo kwenye redio kubwa tu, Radio 1 pale, nipo pale nafanya kazi na nafanya vizuri. Umeona, najua kuna watu wengine wanifahamu, nafanya vizuri, lakini kuna kitu kipaji hakijifichi. Kwa hiyo utaenda, utaenda, mwisho wa siku utaona kabisa kwamba mimi ninastahili kuwa hivi. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote aliyegundua kipaji changu ila ni mimi mwenyewe kujitafuta. Umeona? Kwa hiyo katika kujitafuta nikae hapa, nikae hapa, mwisho wa siku kuhangaika kuhangaika nikajikuta nimekaa sehemu fulani. Kwa hiyo nashukuru Mungu, kipaji changu hakikugunduliwa na mtu yoyote bali ni mimi mwenyewe.
Kwa stage uliyofikia sasa hivi, vipi kuhusiana na wasanii ambao wanakuzunguka? Umekuwa ukifanya kazi na wasanii tofauti tofauti. Kuna msanii yote ambaye anatamani sana kufanya kazi na wewe, aidha wa Bongo Flava, wa muziki, lakini pia hata hawa wa comedian?
Kwanza kabisa wasanii wengi hatupendani. Yaani wasanii wengi hatupendani, umeona, lakini naamini kuna wasanii kadhaa ambao wanatamani sana kufanya kazi na mimi, lakini muda tu, unajua unavyokuwa msanii mambo yanakuwa mengi kidogo. Muda, akina Steve Mweusi, hata asubuhi nilikuwa nazungumza naye, kuna TX Dula, kuna Clamvevo, Kicheche nimefanya naye kazi. Wasanii wengi sana wanatamani tufanye kazi, lakini muda tu na nafasi inakuwa ngumu. Lakini wasanii wa nyimbo hawa naonaga kidogo wako mbali. Unajua wasanii wa wenzetu hawa nyimbo wa Bongo Flava sijui na nini, huwa wanakuwa wazito sana, huwa wanatuchukulia comedian kama ni watu fulani hivi ambao hatuna akili.
Umeona, lakini yani nikitaka nikufafanulie vizuri, comedian anaweza akashirikishwa kwenye nyimbo ya msanii, ila yule msanii aliyemshirikisha kwenye nyimbo, lakini yani mimi ninaweza nikamshiriki, anaweza akanishirikisha msanii, lakini nikitaka kumshirikisha kwangu hawezi. Umeona, ndo hapo kidogo tunapokuja kupishana. Umeona? Yani yeye anaweza akaniita tu bana, njoo fanya hata kituko kwenye nyimbo yangu, nikaenda fresh tu, lakini mwenyewe nikamuita akaambia utaua brand. Sasa ukijaribu kuona ni namna gani ambavyo inabidi tuimarishe ushirikiano. Umeona? Kwa hiyo kama wanatukataa na sisi tutawakataa vile vile, lakini wasanii ni wengi wanaohitaji tufanye kazi, ni wasanii wa comedy. Wasanii wa comedy nadhani walio wengi tuko sawa tu. Hakuna mwenye ambaye nina shida naye. Kwa hiyo wasanii wengi ambao wanataka tufanye kazi, lakini ni wasanii wa comedy.
Kuna msanii yote ambaye wa mziki wa Bongo Flava ulijaribu kumuita kwamba natamani sana kufanya kazi na wewe na akakuvimbia kwamba taua brand?
Msanii wa comedy ambaye ameshanivimbia
Wa Bongo Flava wa mziki.
wa Bongo Flava au wa muziki, hapana. Hapana, sijawahi kumtafuta, japokuwa naona tu kwa sababu nakumbuka hata Kicheche ameshawahi kuposti kwamba kinachotukosti wa Tanzania sanaa yetu bana, msanii wa muziki. Unajua kuna kipindi hapa comedy tulianza kuwapita wasanii, yani wa muziki tulianza kuwapita. Nakumbuka kama kipindi ya Kicheche wakati anasafiri anaenda Kongo, anaenda wapi, tulianza kuwapita kabisa comedy, tulianza kuwapita wasanii wa muziki, viewers na nini, umeona. Kwa hiyo kulingana na hilo sikutaka kuanza kuna nani nao sana kwa sababu naamini nitapoteza mashabiki. Umeona, mimi naamini hapa Bongo kuna wasanii wengine mafansi nilionao wanaonikubali, kuna wasanii wengine wa muziki hata hawaniwezi. Umeona, najua kuna wasanii wengi sana wa muziki wana majina makubwa wa zamani, lakini ukiangalia hata followers wengine nimewapita. Umeona namna the way ninavyopendwa mtaani na nimewapita. Kwa sababu gani? Wengi wanavimba, yani wengi wanavimba. Mimi unavyoniona bro, mimi niko kawaida, maisha yangu ni ya kawaida. Mimi mtu anichukulie chizi, anichukuliaje? Mimi naona kwangu fresh tu kwa sababu maisha ni kuchagua. Kwa hiyo utakavyochagua ndivyo wanavyokuwa. Kwa hiyo kama ukiwatenga wenzako na wewe usishangae kutengwa. Umeona? Kwa hiyo mimi naamini wasanii wa muziki kinachowaponza wengi sana tusishirikiane ni kuvimba, kujiona. Umeona? Yeah.
Okay, sawa. Kuna changamoto yote ambayo unakutana nayo kwa muonekano ambao unao? Kwanza kabisa hata hivi hapa sasa hivi mtu anaweza kukuchukulia au jamaa vipi huyu? Changamoto tuanze na hizo bwana.
Ndugu, changamoto nyingi. Kuna baadhi ya maeneo nikienda kama nafahamika, basi unakuta ni changamoto kweli kweli, watu wanataka kupiga picha, mtu anakushangaa, watu wanaanza kuuliza vipi, hujawahi kuumia, hujawahi kupigwa, hujawahi kufanya nini. Kwa hiyo changamoto ya muonekano wangu inakuwa issue sana, lakini hata unaona kipara hiki, mimi ninapoishi na miezi 5, lakini hakuna hata mwenye nyumba au mpangaji mwenzangu anayejua kwamba mimi nimenyoa hivi. Yaani hakuna anayejua mimi nimenyoa hivi, wala mpangaji mwenzangu au hata mtu wa jirani pale, hakuna anayejua kama mimi ni msanii au ninafanya sanaa. Umeona? Wengi sana nakuta kuna muda wanasikiliza klipu zangu, nasikia kabisa, lakini sitaki kujionyesha kama ni mimi kutokana na nini? Yaani nitachukuliwa ni mtu wa namna gani? Yaani nitapata shida kwamba tunaishi na mtu maarufu. Kwa hiyo muonekano wangu unaniletea changamoto sana, changamoto. Alafu hata hivyo sometimes watoto wazuri, si unajua? Mtoto mzuri, kuna labda kuna siku moja nilikuwa kwenye gari natoka Mbagala na nilikuwa natoka Mbagala naenda Kariakoo. Nipo kwenye gari, kuna mtoto mzuri nikamuona tumekaa siti moja. Si unajua wanaume tena. Nikamuelewa, nikaomba namba fresh, nikaongea naye pale. Mwisho wa siku mtoto yupo kwenye reli. Ndugu yangu sijui nilisinzia vipi, kofia ikadondoka. Da, see, kwanza nikakuta stories zimekata. Baadaye tumetoka pale, napiga simu ndugu yangu ameniblock, namba yangu alifuta siku hiyo hiyo. Umeona, hakujua mimi ni nani. Mwisho wa siku kama wiki mbili zimepita. Kwanza alikaa kimya kama miezi miwili. Wiki mbili zimepita, kama wiki mbili zilizopita kanitafuta, bahati nzuri namba sikufuta. Kanitafuta, vipi mambo sijui nini, shobo kibao. Kumbe tayari ameshaona mtandaoni kwamba mimi ni mtu gani na mimi ni maarufu na nini. Kwa hiyo kulingana na hilo tayari akawa amenipendea kitu fulani kwamba mimi ni maarufu, lakini alivyoniona siku ile alinikacha. Kwa hiyo muonekano wangu una changamoto sana bro. Yaani na siwezi kubadilisha nikanyoa vizuri kwa sababu ndio ikoni yangu hiyo. Umeona? Kwa hiyo muonekano wangu una changamoto sana.
Kwa hiyo the way ambavyo alikuona kwamba umenyoa hivyo akajua kabisa labda utakuwa muuni au umepigwa huko ndio maana ukanyoa hivyo au mtu wa fulani hivi tofauti tofauti.
Sidhani, lakini nahisi alijua michizi labda. Yaani kwa the way alivyokuwa amekaa na alivyoona nilivyo, nikaona amebadilika. Kwanza ni mtu ambaye anajihami, anaanza kuweka vizuri simu. Sasa ukiona hivyo mtu kajua wewe mwizi wewe. Umeona? Mimi nikawa sina habari naye, nikajua mshamba tu, achana naye. Umeona? DM yangu watu kibao na ni DM na nini, lakini nikaona huyo achana. Lakini mimi sipendagi mtu anitafute kulingana na kitu. Mimi napenda mtu anipende mimi kama mimi. Umeona? Kwa hiyo nikaona mshamba tu nikaachana naye. Kwa hata alivyonicheki nikaamua kupiga chini kwa sababu sipendi mahusiano ya kinafiki mimi. Yeah.
Tukija kuangalia kwenye upande wa wasanii ambao unawapigia simu kwa ajili ya kufanya nao kazi, nimeona kuna baadhi ya wasanii mwingine mtu mrefu na umefanya naye kazi, lakini pia kuna baadhi ya wasanii huwa unapata changamoto gani kujieleza kwamba mimi ni Lupyana Classic, msemaji wa serikali wa mchongo?
Kwanza kabisa mimi naamini makomedian wote wananifahamu. Cha kwanza, makomedian wote hapa Bongo wananifahamu kwa sababu kama mnafanya kitu cha aina moja, lazima unajua mimi kama comedian lazima nikae jioni ile nianze kupitia TikTok, nani anakimbiza sana comedian, analeta ushindani, nani anakuja na kitu kigeni, nije vipi? Umeona? Kwa hiyo watu walio wengi wananifahamu cha kwanza. Kwa hiyo mara sasa hivi sipati shida, nikimpigia tu mtu, oya, ripota wa mchongo hapa, moja kwa moja anakuwa ananipata na muelekeza shida yangu hivyo. Lakini kuna mshikaji ambaye nimefanya naye kazi very soon, nani hapa karibuni, anaitwa The Giant Julius. Ni mtu mrefu yule ambaye alicheza kwenye nyimbo ya Rose Muhando, lakini nadhani hata yupo kwenye Uber. Nimefanya naye kazi na ametrend kweli kweli kupitia mimi kwa sasa hivi, lakini sasa yule jamaa nimemrudisha mjini kwa sababu kidogo alikuwa amepoa poa kidogo.
Umemtoa mjini, umemrudisha mjini.
Kwa hiyo najua hata followers watakuwa wanapanda nini. Kwa hiyo siwezi nikasema sana kwa sababu tayari nishamhoji utumbo utumbo na nilimkimbia, kwa hiyo isije ikawa fezea. Lakini changamoto iliyo kubwa kumtafuta na kuongea naye kwamba nataka kufanya kazi na wewe sio shida. Sio shida. Shida inapokuja ni kazi gani nataka kufanya naye, kwa sababu gani? Tayari watu wananijua kama mimi mkorofi mkorofi, mzee, nikianza kumhoji mtu lazima niharibu na nini, nimwanze kumharibia. Sasa inabidi nianze kutumia nguvu kuanza kumplease bana, sifanye kitu kibaya, sitakuuliza maswali ya ajabu. Kwa hiyo tutapiga stories za kawaida. Kwa hiyo tukiwa kwenye interview kama hivi namuwashia pale pale na najua hawezi kuchomoka, tayari tuko live, umeona? Kwa hiyo na huwa inakuwa ngumu sana kuuzima mziki. Kuuzima mziki kwa maana ya kwamba mlikuwa mnashoot, sasa umemkwaza mtu. Nakumbuka upande huu nimepona juzi tu, jamaa alinizibua kweli kweli, yani alinizibua sana.
Alikupiga makofi? Ilikuwa ngome au ilikuwaje?
Alinizibua kofi. Unajua yule jamaa ni mkubwa, mkono wake ni mkubwa, kwa hiyo akikukusanya hivi anakukusanya kweli kweli. Kwa hiyo jamaa alinikanda kweli kweli mpaka sasa hivi naendelea vizuri, nashukuru Mungu. Lakini changamoto kubwa huwa inakuwa kuazimisha kwamba bana, ni kweli tulikuwa tunashoot, nimekuita kwa lengo zuri na nini, lakini mpaka ukaja kujielezea hivyo ni tayari umeshaumia, umeona. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo kaka, kufanya kazi na wasanii.
Kuna baadhi ya wasanii uliwahi wapigia simu wakajua kabisa ni ripota wa mchongo, afu akasema wewe siwezi kufanya kazi na wewe kabisa.
Kuna bwana mmoja anajiita Mr. Kimeumana, anajiita Mr. Navis, yule mshikaji. Yule mshikaji ananivimbia sana, yule mwamba ananivimbia sana. Yaani watu walio wengi, unajua mimi ilifika stage Clam Vevo na brand yake yote, alifika stage akanitafuta. Alinitafuta, umeona? Aliponitafuta akaniambia bana, nilihitaji sana kufanya kazi na wewe uje unihoji. Ila kamera yako inaonekana loko. Nikamwambia bana bro, mimi nitatafuta kamera, nitakuja tutafanya kazi. Na niwaahidi mashabiki tu kwamba nitaenda kumhoji Clamvevo sio muda mrefu, ripoti itakuja kutoka kwa Clamvevo. Umeona, nimeshahoji wasanii wake wengi wengi tu, lakini kuna mwingine ambaye ambaye sipendi hata kumzungumzia sana kwa sababu sio poa kwenye game.
Anakuvimbia.
Ni mshamba tu. Anajiita Mwakatobe, sijui yule mganga Mwakatobe, ni mshamba tu. Ni mshamba tu.
Lakini anafanya kazi na Clam yule.
Anafanya kazi na Clam ndio, na hili jambo sitaki kumuhusisha Clam. Clam anaishi na wasanii vizuri na Clam hajui kuvimba, lakini wasanii wake anaofanya nao kazi walio wengi wanavimba.
Umeona, walio wengi wanavimba. Unaweza kuona kuja nimefanya kazi na kuna msanii wake pia aliyecheza kwenye ile Kinyozi Mpuuzi, yule mwamba hivi anaongea, ambaye ni bosi mle alicheza, anaitwa nani sijui yule mshikaji nimefanya naye no, sio Bailam. Kuna nani nikikumbuka nitakwambia, lakini nimefanya nao kazi vizuri fresh na kuombi hata 100, lakini Mwakatobe kujitambulisha mimi ripota vipi tunaweza tukafanya kazi, kakata simu, apokee simu yangu mpaka leo apokee simu. Umeona, yani ananivimbia. Sasa huo ni ushamba, huo ni ushamba. Alafu ukijaribu kuangalia unakuwa ni mtu mzima. Alafu kitu kingine, game inabadilika bro. Yani unaweza ukakimbiza ukakimbiza ukakimbiza, alafu mwisho wa siku, yani kama wewe ni mjanja simamisha brand yako tukuone. Yani kama wewe ni mjanja simamisha brand yako. Kwa mfano kama mimi Lupyana Classic tayari najitosheleza, naweza nikatafuta watu wangu nikafanya nao kazi nikawalipa mishahara. Mpaka sasa hivi kuna watu wanaonitegemea, yani kuna watu ambao wanapata chochote kupitia mimi. Umeona?
Lupiana Classic.
Kupitia Lupyana Classic hivyo hivyo, ripota mchongo tunaleana hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Maisha yanabadilika. Ukivimba, ukiwa star ukavimba, maana yake utakavyoporomoka siku na sisi tutakuvimbia hivyo hivyo. Kwa hiyo Mwakatobe namuona kama mshamba tu, ni mtu ambaye hajui tabia ya upepo wa game. Hajui tabia ya upepo wa game. Watu wengi sana wameona wanasema bana, mshikaji kufanya naye kazi kwenye clip, sijui script moja, sijui anakuchaji 200,000 na nini. Mimi bro, mimi mtu akitaka afanye kazi na mimi, madogo kibao nimewasupport, challenge zao zinaenda hadi milioni 2, milioni 1 TikTok huko na madogo na majina. Ukija kuangalia walionipatia unakuta 10,000, 15,000, nimefanya challenge fresh.